Rahmani Rahim. Alhamdulillah, sallallahu wasallam ala rasulihi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niwakaribishe tena leo katika mwendelezo wetu wa kipindi chetu cha Moyo Msafi, Alqalbu Salim, moyo ambao uliotakasika. Vipindi hivi ambavyo vinazungumza sana au vinazungumzia matendo ya moyo ambayo ni muhimu kuliko yale matendo ya viwiliwili. Moyo ndio mfalme, narudia kusema, na viwiliwili vyetu ni vitu ambavyo vinafata yale ambayo yanayotaka moyo, na moyo ndio ambao unahukumu matendo yote ya viwiliwili. Unaweza ukaswali tukakuona kiwiliwili chako unainuka, unarukuu, unasujudu, unafanya atidali, unamwomba Mwenyezi Mungu, lakini kumbe ndani ya moyo wako unaswali kwa ajili ya jambo lingine lisilokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Nia yako ni nyingine, basi nia yako ndiyo itahukumu matendo yako, kwa maana yale matendo yako yatakuwa yamepotea. Kwa bado tunazungumzia ibada au matendo ambayo yapo katika moyo, na leo hii tunakuja kuzungumzia kitu kinaitwa almuwala walmuada fillah. Almuwala walmuada fillah, kwa maana kwamba kupendana, kuwa na ukaribu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini kuwa mbali na kuchukiana au kuchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini inamaanisha hii? Kwa maana kwamba mapenzi yako wewe na ukaribu wako wewe katika jambo au kwa mtu yafungamane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na chuki yako na umbali wako wewe na mtu au na jambo liwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikisema hivi, mapenzi na chuki yapo moyoni. Haya ni matendo ya moyo. Hatuwezi sisi tukayajua mapenzi yako kwa mtu fulani au kwa kitu fulani au kwa jambo fulani, lakini pia hatuwezi sisi tukajua chuki yako, ukaribu wako na kitu fulani. Kwa hiyo haya yote haya ni vitu ambavyo viko moyoni. Kwa hiyo tunatakiwa sasa, wakati tunakuwa na ukaribu na watu, ndugu, jamaa, marafiki, katika kazi, katika nchi, katika baadhi ya madili, haya yote tuwe tunayaweka karibu, tunayaweka katika mazingatio, namna gani tunatakiwa tuishi kwa ukaribu na umbali, au mapenzi na chuki, lakini yawe yanafungamana. Yote haya yanapelekwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muwala kama nilivyosema ni mahaba, ni mapenzi. Muwala ni ukaribu wa mtu na mtu, ni alaka iliyokuwa nzuri kati ya mtu na mtu. Hadhi kulluha muwala. Ndio maana unaposema huyu ni wali wangu, yani mtu wangu wa karibu, mtu ambaye ndio ninakuwa naye wakati mwingi. Lakini unaposema huyu ni adui wangu, muada, kwa maana mtu ambaye mimi sipatani naye, nina chuki naye, niko naye mbali. Hawezi mtu akasema huyu ni adui yangu alafu akawa kwa maana kwamba yuko karibu na wewe, au akawa akasema huyu mimi ni wali wangu, rafiki yangu, alafu akawa mbali na wewe. Kwa hiyo huu rafiki na uadui uendane katika misingi ya mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadhihi ndio concept yetu ya leo ya almuwala walmuada fillah. Haya matendo ya moyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishawahi kusema katika Surat Al-Mumtahina, sura ambayo ukiiangalia ilikuja katika kile kipindi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ndio anaandaa jeshi kwa ajili ya kwenda kuwavamia makafiri baada ya vurugu kubwa ambayo ilikuwa imetokea. Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina, akawa kapita katika vita vya mwaka wa alifanya vita vya Uhudi, baadaye vita vya Badri, baadaye vita vya Uhudi. Wakaja wale wakamzunguka Madina katika vita vya Khandaki mpaka akaenda Khaibari. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anaandaa jeshi lake taratibu taratibu. Katika kufanya haya mambo, baadhi ya watu ambao aliondoka nao Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa hijra yake walikuwa wameacha ndugu zao, jamaa zao, marafiki zao, lakini hawa jamaa zao ujamaa wao ni katika upande wa kifamilia, upande wa kikabila, lakini walikuwa wameshatengana katika upande wa kiimani. Kwa hiyo hapa sasa kukawa bado kuna ile connection ya kuona kwamba mimi ninao ndugu zangu fulani, lakini wao wako katika ukafiri, wako Maka. Sasa baada ya kusikia baadhi ya watu ambao wako Madina na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa washaingia katika Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka na jeshi kubwa au anaandaa jeshi kubwa kabisa kutoka Madina kuelekea Maka kwa ajili ya kwenda kufanya ufunguzi. Baadhi ya watu ambao wenye ndugu zao waliokuwa Maka walijaribu kufanya mawasiliano kwa njia tofauti. Kwa maana hata baadhi ya watu walitoa baadhi ya barua, walitoa baadhi ya maandiko kuwapa watu, hebu nendeni mkawatahadharishe wale ndugu zetu waliokuwa kule Maka, ni ndugu zao wa kifamilia, ndugu zao wa kiukoo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja na jeshi kubwa sana, mjiandae, kwa maana kwamba kama mnaweza hata kuondoka mkimbie. Sasa hawa watu hawa wakati wanakwenda wanapeleka huu ujumbe, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikishiwa kwa wahi kwamba kuna watu katika watu wako wa Madina bado wana muwala, bado wana ukaribu, bado wana ujamaa na watu wao waliokuwa Maka kifamilia kuliko ule muwalati ambao wanao wao na watu ambao sio familia zao lakini ni Waislamu wenzao. Mtume baada ya kujulisha katika hili akaanza kufanya utafiti, baadaye yule mtu akajulikana. Baada ya kujulikana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita, akamwambia, wewe unafanya hichi kitendo ambacho unaenda kuwazindua wale ndugu zako katika ukoo na familia, lakini wale pia ni maadui zako katika hii imani, wale sio waumini. Yule mtu akajitetea, nafikiri ni sahaba ambaye anaitwa Hatib ibn Abi Balta, akajitetea akasema, mimi ni mapenzi tu ya ndugu zangu, lakini mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na nampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na naipenda dini ya Kiislamu. Yani kwa maana kwamba yule mtu alizidiwa, ule muwala wake ukawa kidogo umepata sheki, akawa ameungana muwalati na makafiri ambao ni ndugu zake katika upande wa kifamilia, anawaonea huruma. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hii aya katika Suratul Mumtahina, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliyaa tulquna ilayhim bilmawaddati waqad kafaru bima jaakum min alhaq, kwamba enyi ambao mlioamini, msijaribu kuwafanya wale ambao maadui zangu mimi, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum, na maadui zenu nyinyi waumini kwa ujumla, mkawafanya hawa ni auliya, kwamba mkawa ndio mawali wenu, ndio mnafanya nao muwala, mnakuwa nao katika ukaribu. Hawa watu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilayhim bilmawadda, mnakuwa mnakutana nao, mnazungumza nao kwa mapenzi, kwa kuwaonea huruma, kwa kuwapenda. Lakini Mwenyezi Mungu akasema waqad kafaru bima jaakum min alhaq, hawa tayari wameshafanya ukafiri, wameyakataa yale ambayo yameshawafikia nyinyi katika hii haki ya dini. Hawa wana mengi ambao wameyafanya, yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu, wamewatoa kule kutoka kule Maka, wamewafukuza, wamewafanya mahame, wamewatoa nyinyi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu tu nyinyi mmeamini. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anathibitishiwa kwamba pamoja kuna watu uko nao bado tayari wana connection na wale watu ambao waliwaacha kule Maka, ambao ni ndugu zao katika familia, katika ukaribu, katika ukoo, lakini madamu wameingia katika dini ya Uislamu, inatakiwa muwala wao, hubu yao, mapenzi yao yawe zaidi katika upande wa dini, yawe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuliko yale mapenzi yao ya kifamilia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha na anatuonyesha, lakini pia anathibitisha kwamba ukiona watu kama hao wanafanya kitu kama hicho, muwala wao, ukaribu wao, mapenzi yao, kule kuchukiana kwao, wanakuwa kwamba na watu wasiokuwa Waislamu, yani wanapendana na watu wasiokuwa Waislamu kuliko waliokuwa Waislamu, wanapendana na ndugu zao kuliko ambao sio Waislamu kuliko waumini. Mapenzi yao kwa Mwenyezi Mungu yanakuwa ni second party kuliko wanavyopenda familia zao. Basi watu hawa muwala huu, hawa watu wanakuwa imani yao bado. Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliwathibitisha katika Suratul Mujadala akasema, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allaha wa rasulahu.
Huwezi ukakuta watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu, wanamwamini mtume, watu hawa wanaojivisha picha ya imani kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, huwezi kukuta wao wakifanya mambo gani? Yuwaduna man hadda Allah wa rasula, wakawa wanawapenda watu ambao tayari wameshamchukia Mwenyezi Mungu, tayari wanapiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata kama hao watu ni baba zao, walau kanu abaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Hawa wote hata akiwa mtu ni babake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipatapo kusema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nasi ajma'in. Huwezi ukawa kweli kabisa una imani iliyokuwa thabiti ukajisema kwamba mimi nampenda mtume, nampenda Mwenyezi Mungu, alafu mapenzi yako yakazidi mapenzi ya wazazi wako na watoto wako. La, haba hubu atif, lakini hubu imani inatakiwa umpende mtume na umpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uyachukie yale ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale yanamchukiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuone kabisa ile muwala wako, mapenzi yako, ukaribu wako, relation zako zipo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na chuki zako na kuwa mbali na watu ambao wanakuwa hawana imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alhubbu walbughdhu fillah, almuwala na almuada fillah Subhanahu wa Ta'ala. Haya lazima tuyazingatie ili kweli kabisa tuweze kuwa na mapenzi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataja watu wa aina hii kwamba wao ni munafiqin, bashiril munafiqina bi anna lahum adhaban alima alladhina yattakhidhuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin, wale ambao wanawapenda sana makafiri kuliko wanavyowapenda waumini. Mwenyezi Mungu ametaja watu hawa ni kama ni aina mojawapo ya wanafiki. Je, watu hawa huwa wanatafuta nini? Ayabtaghuna indahumul izza, wanatafuta tu wawe na cheo, wawe juu. Fa innal izzata lillahi jamia. Tuishie hapa ndugu zangu, tuwe na mapenzi, tuwe karibu, tuwe tunapata alaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe mbali na wale ambao wanaompinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanaompinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama watu hawa watakuwa ni ndugu zetu, jamaa zetu au rafiki zetu wa karibu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika hawa, lakini kwa leo inshallah tuishie hapa na tulibebe hili, tukutane katika vipindi inshallah vinavyofuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.